Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu, tunaendelea kukupatia kile unachostahili ndani ya muda muafaka kabisa. Leo ni Azam Federation Cup ikiwa inaendelea, wakati Yanga akimkaribisha Kagera Sugar saa 1 kamili ya usiku. Wanankurunkumbi hawa wamesafiri na wachezaji 20 na wote wako fiti kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo. Hivyo ni jukumu la kocha mkuu Maxime kuchagua ni nani aanze, nani aanzie bench. Lakini mechi ni ngumu kwa pande zote mbili. Tangu mwaka 2016 zikutanapo timu hizi mbili, magoli yamekuwa ni kuanzia 3 na kuendelea. Hivyo inaonyesha ni jinsi gani kuwa kila timu hushambulia. Game ya mwisho Kagera iliduaza watu kabisa, iliduaza Yanga kwa magoli 3-0, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo ni kombe la FA, ni hatua ya mtoano, kila timu ikijitahidi kabisa kuhakikisha inapata ushindi. Yanga baada ya kushindwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na kupaka timu hapa ikiwa ni nafasi ya pili, sasa nguvu zao zote na matamanio yao mengi kabisa ni kuona kuwa upande huu wanafanya vizuri kabisa wa Azam Sports Federation Cup. Lakini mimi na wewe hatujui matokeo mpaka muda huu. Let's wait until mida hiyo ambapo mechi itakuwa imeisha. So tunachotakiwa ni kuwa karibu na YouTube channel yetu ili pale tu ambapo magoli yanakuwa yametokea, matokeo yote mimi nitakuwa nakuletea hapa hapa. Usiondoke, endelea kuwa.